Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Cheki vile wana dance, odi dance. Power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no. Odi, odi. Dance imeshika mashinani. Kila choche, kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Safi balozi, karibu katika kipindi chetu cha leo. Kipindi chetu cha leo ikiwa ni Jumamosi, mimi OJ tunataka kuchanganua tu mambo ya kiuchumi, na tuko katika studio na mgeni, si mgeni sana, bwana CPA Isaac Bungei Kimosop, mwenye ni certified public accountant katika Jamhuri ya Kenya. Anafanya tu hizi shughuli. Umejua watu wengi tuliwachana na mambo ya hesabu kitambo. Mambo ya hesabu. So Bwana Kimosop, karibu katika studio.
Yes. Asante sana, nashukuru.
Ehe.
Yes.
Wacha ni test mic yako, nijue ni gani. Habari ya nyumbani?
Mzuri kabisa, watu wazima.
Ehe. Watu wazima.
Wazima, yes.
Ehe.
Nashukuru.
Okay.
Yes.
Na leo tunataka kuguza tu mambo ya tax, emerging tax systems katika Jamhuri ya Kenya.
Yes.
Before tuende huko, unaweza tuambia Bwana Kimosop ni nani, background yako kidogo.
Asante sana.
Yes.
Vile umesikia majina yangu ni CPA Isaac Bungei Kimosop. Nimesomea accounts na pia niko na shahada la degree katika accounting bado, mambo ya uhasibu.
Mambo ya uhasibu.
Yes, na kwa sasa ninafanya kazi katika kampuni yangu ndogo inaitwa Nakunet Online.
Ehe.
Ninajihusisha na mambo ya taxation, kuhamasisha watu na hata kufanya hesabu za audit. Na pia ninafanya biashara hapa na pale katika kuendelesha taifa letu. Kwa hivyo leo nina furaha kuwa hapa studio ya redio yetu ili tujadiliane mambo mawili matatu kuhusu ushuru yetu ya nchi yetu ya Kenya. Tunajua kwamba kuna mambo mengi inaendelea kuhusu ukusanyaji wa ushuru kulingana na system mpya ambaye serikali imelete, ambaye itasaidia pakubwa sana katika kurahisisha kazi hiyo ya hata kufanya hesabu ya ushuru na kulipa. Tuko na system mpya inaitwa IFMIS, tutakuzia hiyo na tutazungumzia kwa upana mambo na VAT ambaye kwa lugha ya Kiswahili inasema kwamba uongezeko wa thamani.
Ehe.
Hiyo ni VAT.
Uongezeko ya thamani.
Yes.
Ehe.
Alafu kuna pia tax muhimu ambayo tutazungumzia inaitwa withholding tax. Hiyo inaitwa zuio katika lugha ya Kiswahili.
Ehe.
Kuna pia income tax ambaye ni mapato, hapo pia tutaguzia. Na tutajifunza mengi kuhusu system ambayo iko kwa sasa, na tunajua kwamba kwa saa hii serikali imeweka mikakati mzuri ambaye itasaidia katika kulipa ushuru. Na hata hivyo, kuna mambo kadha wa kadha ambaye sisi taxpayers inafaa tujue, inafaa tujielimishe ili tusaidie nchi yetu katika kulipa ushuru.
Aya, hiyo, before ukuje kwa hiyo, hebu tu utusaidie sisi tunaosikiza na kutazama, kwa nini kulipa ushuru ni muhimu kwa Mkenya wa kawaida?
Yeah.
Kwa nini kulipa ushuru?
Kulipa ushuru ni muhimu kwa Mkenya wa kawaida.
Na sio Mkenya wa kawaida peke yake, ni nchi mzima. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Motto ya KRA yetu ni tulipe ushuru tujitegemee. Ni kwamba tunapolipa ushuru inaenda kufanya mambo mingi katika serikali yetu, hasa mambo ya infrastructure, hata maendeleo, hata kulipa hiyo deni ambayo tuko nazo. Ni mambo mingi ambayo hiyo pesa inafanya. Yaani ushuru ni mapato ya serikali.
Ushuru ni mapato ya serikali.
ambayo Aweze kutumia hizo pesa katika kuendelesha jamii yake ama kuendelesha nchi. Kwa hivyo ushuru ni muhimu kulipa.
Alafu ni mistakes gani sisi kama Wakenya tunafanya kwa hii mikakati ya kulipa ushuru?
Ninaweza sema kwamba siwezi sema kwamba kuna mistake hasa. Lakini naweza sema kwamba katika ile elimu ya kufundisha wananchi waweze kupata elimu kuhusu ushuru, naona ni watu wenye wako mjini sana sana wanaelewa, lakini ukienda kule vijijini watu bado wako chini, hawajui mambo mingi kuhusu tax. Inafaa kila mtu ajue.
Asante sana. Wacha tuchukue break ili tu adjust kitu kidogo, alafu tunarudi kuendelea.
Asante.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector, Tiger, by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check it vile wana dance, odi dance. Power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no. Odi.
Asante balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Thank you very much. Tunaendelea. So Bwana Kimosop anazidi kutueleza eti the most common mistakes yenye Wakenya wanafanya wakati wana file returns ama wakati hii mambo yote ya ushuru. Wakenya kuna mistakes tu wanafanya. Na ili tusijikute kwa hizi mistakes tufanye nini? Na ni gani hizi mistakes?
Kama mistake ya kwanza ni kujua tarehe ambaye unafaa urudishe hiyo returns. Kwa sababu unapopitisha hiyo tarehe, serikali itakupiga penalty.
Yes.
Na hiyo inakuwa ni makosa kubwa. Na iwapo usiporudisha returns, tuseme umekaidi na labda imeonekana kwamba ulifanya kazi na hujarudisha hiyo returns ili uweze kulipa ushuru. Commissioner ako na ruhusa kupitia sheria aweze kufanyia hiyo kitu inaitwa assessment. Assessment ni hesabu ambaye commissioner mwenyewe ataona ulifanya kazi hii tarehe fulani, lakini haukuweza kurudisha returns na uweze kulipa ushuru. Kwa hivyo ataweza kukufanyia assessment kwa hiyo system ya PIN yako. Kisha utatumiwa barua. Unapotumiwa barua, unaulizwa ulipe hizo pesa na unapewa muda. Unapewa muda kama siku 21. Usipo respond wakati hiyo inapopita, sasa akaunti yako ya benki inaweza friziwa, inaweza simamishwa. Iwapo itasimamishwa, hapo sasa ndio utajikuta kwenye njia ngumu.
Ile tunaita njia panda.
Njia pana kabisa. Itabidi ukimbie pale uone commissioner, Uangalie kwamba akaunti yako ilifungwa na itabidi ulipe hiyo ushuru ili ufunguliwe hiyo account.
That means sio account tu ya KRA, mpaka hata ya bank.
Account yenye unafungiwa sio ya KRA, ni account ya bank.
So hata
hiyo account ya bank inapofriziwa na serikali, hautaweza kutoa pesa au kulipa mtu yeyote.
So hata nikiwa na accounts 5 watafunga.
Hata ukiwa accounts ngapi, serikali iko na mkono ya kukufikia.
So hii si jambo ya ya kuchukua kwa mzaha.
sio jambo Kuchukua kwa mzaha ama kufanya mchezo mchezo.
Hii ni jambo serious.
Hii ni jambo serious kabisa.
Nani anatakikana alipe tax katika Jamhuri ya Kenya na nani ameruhusiwa kutolipa tax katika muktadha wetu, katika jamhuri yetu as we speak as per today?
Katika jamhuri yetu ya Kenya, kila Mkenya anafaa alipe ushuru. Nataka tuelewe.
Kila Mkenya.
Kila Mkenya anafaa alipe ushuru. Kwa sababu ushuru inapitia pembe zote za uchumi zetu za Kenya. Ikiwa wewe ni mkulima, unafaa udeclare hiyo mapato yako ya ukulima na ulipe ushuru katika serikali yetu. Lakini kuna sehemu tu ambaye kuna exemption kama watu wale hawajiwezi, inaitwa person with disability. Hawa wamekuwa exempted. Lakini wako exempted katika ile wameandikwa kazi. Kwa pay as you earn wako na limit ya 1.8 million per year. Yani unless kama income yake inapita 1.8, ndio itabidi alipe ushuru. Lakini kama ni chini alipi hiyo pay as you earn.
Even,
lakini kama ako na biashara, tuseme ako na kampuni, itabidi alipe. Hii tu ina cover peke yake mambo ya pay as you earn. Mambo ya kuajiriwa. Lakini nilisema pale mwanzo tutazungumzia mambo na VAT, tuzungumzie mambo na income na tuzungumzie mambo na withholding. Lakini hiyo swala lako imekuzia kidogo. Pay as you earn. Pay as you earn ni ile unakatwa katika mshahara. Inakatwa na employer yako. Na anapeleka hizo pesa kwa KRA. Mwaka ikiisha, kama hauna biashara ingine, wewe una declare kitu inaitwa P9. P9 inakuanga imepanga mshahara yako vile ulilipwa na ile ililipwa katika KRA.
Oh, ndio tunasikia wanasema form P9, eh?
Form P9. Sasa unarudisha hiyo return kwa commissioner kwamba hauna biashara ingine, ni hiyo peke yake ndio mapato yako. Lakini kama uko na biashara ingine, huenda umeregister business name, ambayo business name huwa haina PIN yake. Business name unatumia PIN yako ya binafsi, lakini kampuni iko na PIN yake. Business name inatumia PIN number A0, lakini kampuni ni P0. Kwa hivyo kama uko na biashara na umeregister business name, katika kurudisha ile return utaambia commissioner kwamba ulikuwa na mshahara na ulikuwa na mapato ingine kando na biashara, na utaweza kufanya hiyo hesabu, na pale chini itakuambia ulipe tax kiasi fulani, ulipe serikali.
Under the same pin.
Under the same pin. Under the one pin. Yes.
Then
na ukirudi pia hapo nyuma, juu umekuzia hiyo, katika pale registration of companies, unaweza register a business name as an individual, unaweza register business name as a partnership, na unaweza register sasa kampuni. Ukiregister as a partnership inamaanisha mko zaidi ya watu wawili. Kwa hivyo ukifanya return yako kama ulikuwa kwa partnership, pale system pia utamwambia system, nilikuwa na biashara ingine kando na hii income yangu, niko na partnership, na hiyo partnership mapato yake ni hii. Ukifanya returns ya partnership, kuna mahali itakuambia ujaze PIN ya wale member. Na ukijaza wale PIN ya wale member, itagawa ile mapato. Kila mtu anabeba mzigo wake kulingana na ratio. Kuna ratio vile mliregister kampuni, labda ni 50-50 ama 20-80 ama 70-30. Sasa kila mtu anabeba mzigo yake, unaenda kurudisha hiyo returns kwenye PIN yako na ulipe ushuru.
Nikuulize bwana CPA.
Yes.
Hapa kwa juzi, kwa mfano tu, mi nafikiria kama mwandishi wa habari, utanirekebisha.
Yes.
Watu wamejaza hii vitu ya Social Health Authority.
Yes.
Alafu watu wamejaza zile maswali, alafu mtu alipewa 600.
Yes.
Then after 2 weeks Ika collapse, akaambiwa jaza tena. Alafu kujaza tena pesa ikaongezeka. That means background check yake iliangaliliwa, akapatikana alidanganyana ama aliweka below mapato yake.
Kwa saa hii serikali imeweka mikakati pia. KRA iko na mikakati ambayo inaweza kukususpect ama wanaweza pata information kwamba vile umerudisha returns yako haiambatani na ukweli
Na status yako.
Yani sio status yako Unaweza kuwa ulipata income tuseme kwamba 1 million kwa mfano.
Ya ukweli.
Na hapo nyuma nilikuambia kuna tax inaitwa zuio, inaitwa withholding tax. Sasa tuseme umefanya hiyo kazi ya milioni 1, wewe mwaka ukiisha unaenda kurudisha returns na unaambia commissioner hukufanya milioni 1, ulifanya 200,000. Si umeweka kando 800? Lakini ujue kwamba kwa pale pale kwa commissioner ako na habari kwamba huyu mtu wakati alifanya kazi kuna zuio ya ushuru alikatwa, ambaye hiyo zuio iko na variety. Kama ni VAT ni 2%, kuna mambo na income, kama ni contractor 3%, kama ni professional kama mimi accountant inafaa nikate 5%. Na hiyo withholding ndio mwananchi aweze kuelewa. Ni kuambia commissioner mwenye anakulipa hiyo pesa anakukata na anapeleka KRA. Kwa hivyo ni kuambia commissioner huyu mtu amefanya kazi ya milioni 1 na nimekata yeye hii pesa kidogo shilingi 5,000 nimewaletea, lakini yeye bado atafanya hesabu ile kubwa na alete pesa nyingi kuliko hii nimeleta. Kwa vile hiyo withholding lazima uingishe katika iTax, katika e-system ya serikali. Kwa hivyo hakuna vile unaweza danganya.
So the other name for e tax system ni iTax.
Ya, iTax, iTax sasa iTax sasa ni system ambayo tunaitumia.
iTax. Mtu, because naona iTax imejaa kila mahali.
Lakini tukiendelea kuna system mpya ambayo sasa imeletwa inaitwa eTIMS.
eTIMS.
eTIMS inamaanisha Electronic Tax Invoice Management System. Sasa hiyo ndio eTIMS. Hapo awali ilikuwa inaitwa ETR, ilikuwa inaitwa Electronic Tax Register. Alafu ikakuja TIMS, Tax Invoice Management System. Sasa saa hii tuko kwa eTIMS. Na teknoloji ya sahihi sisi kama Kenya, mimi naona tumepiga hatua mbele. Kwa vile hii system ya eTIMS vile inafanya kazi,
Electronic Tax Invoice
inaitwa Electronic Tax Invoice Management System. eTIMS.
Hii ndio iko adopted na system ya Kenya.
Hiyo ndio, hiyo ndio kwa sahi inafanya kazi. Naweza elezea tu vile inafanya kazi.
Yes.
Hapo awali nikirudisha nyinyi nyuma, wakati tulipokuwa tunarudisha mambo na VAT, hii ongezeko la dhamani.
Yes. Yes.
Unajua VAT sio pesa yako, it is value added to that product which government demand that percentage, it is 16% to goes to the government. Lakini umepewa window, unajua unanunua na unauza. Umenunua kitu na shilingi 10, umeenda kuuza na shilingi 12. Hapo kuna variance ya 2 shilling. Kwa hivyo serikali inakuambia ulipe hiyo ushuru. So kuna kitu inaitwa input output. Input ni ile umenunua, output ni ile umeuza. Kwa hivyo vile hii system inafanya kazi iko hivi. Ukienda kwa duka, unaenda kununua kitu fulani, wacha tuseme umeenda kwa hardware, ile wanabiashara ambayo wanauza vitu vya kujenga.
Yes.
Ukifika pale utapeana pin yako, utaitisha ile vitu unataka kununua na utapewa risiti ya eTIMS. Na hiyo risiti ya eTIMS, pin yako binafsi ama ya kampuni yako inawekwa, inafidiwa. In short, KRA umeletewa KRA kwa mkono. Yaani kwa hii maduka zote ni KRA wako hapo, KRA wako hapo, KRA wako hapo.
KRA iko hapo.
Sasa
Hata gari yangu ikiingia tu kwa fueling station,
hata ikiingia kwa fueling station na ukunywa mafuta, KRA iko hapo, unapewa receipt ambayo iko mpaka na kitu inaitwa barcode.
KRA iko hapo.
Iko na manamba inaitwa CU numbers. Kwa hivyo anapotoa hiyo receipt, Inatuma kwa KRA. Inaambia KRA mtu fulani amenunua vitu na ndio hiyo pesa, ndio hiyo imeingia. Kwa hivyo inaingia kwa system automatically ya KRA.
Hey. Total amount.
Hii Teams lazima ikuwe connected na internet. So ikishatuma pale kwa KRA, so wewe umechukua vitu yako, kama unaenda kuuza, pia wewe unaenda kuuza unamwekea ule mwenye unamuuzia.
Hivyo hivyo.
Kwa hivyo mwezi ukiisha, unaenda kurudisha hiyo returns. Hauhitaji kazi mingi ndugu yangu, kwa sababu accounting ama transaction start from the cashier at hardware.
Yes.
Pale alifeed your receipt, entries imeingia mpaka serikali imekuona umefanya. Wewe ukienda kuuza, serikali itaona umefanya. So ukifika pale kwa system, kuna vile unarudisha hizo returns. Kuna form uta download. Kwa hiyo form umewekewa, kuna section ambaye sasa unajaza. Kuna section B ambaye ina deal na ile vitu umeuza. Kuna section F ambaye ina deal na ile umenunua. Alafu kuna section zingine, kuna vitu inaitwa zero rated, kuna vitu zingine zinaitwa exempt, kuna vitu inaitwa import tax. Sasa hiyo Excel iko na hiyo vitu zote. So ukifungua pale utasema sales zako zilikuwa ngapi. Hiyo system itakuonyesha pesa yako ni hii yenye uliuza. Utaenda uambie system unionyeshe ile nilinunua, itakuonyesha ni hii ulinunua. Alafu una upload, una attach, inakuambia ile pesa unafaa ulipe serikali ni hii. Na kwa saa hii,
As we speak today.
As we speak today, hakuna kitu ya kufanya na mkono. Zamani ulikuwa unaweza kufanya na mkono, unachukua hiyo receipt manually na una feed na una feed na una feed. Kwa saa hii hakuna ni paperless. Returns is paperless. It is has been made as simple as that.
And
Na ukijaribu kuongezea ile unataka kuongezea ndio ulipe kidogo ama uongezee, system itakwambia hiyo ni uchafu yako.
Umemulikwa.
Peleka huko. System peke yake inakataa, inakwambia hiyo haiko. Ile yenye uliwekewa ni hii.
Inakataa.
Inakuwekea red, inakuwekea color ya red na inakuambia hapana, umefanya makosa. Sasa hakuna vile utafanya, ni urudishe hiyo ushuru na uweze kulipa serikali.
And that one is done monthly.
That one is done on or before 20th. Hiyo ni VAT, on or before 20th of every month.
And that means
Tuseme saa hii tuko mwezi wa pili. Returns yenye tunafanya saa hii ya VAT ni ya Januari. Na serikali imetupea mpaka tarehe 20 mwezi wa pili tuwe tumerudisha. Ikipita tarehe 20 unapigwa penalty ya 10,000.
Really?
Unapigwa penalty ya 10,000 For delay.
For delay.
Na ukikaa labda umekaa zaidi ya mwezi 5, mwezi 6 bila kurudisha hiyo returns, commissioner anaweza kukurusha tena kwa mtungi ingine inaitwa special table.
Special table.
Special table. Special table ni the registration of your PIN. Hautaweza kufanya hiyo return. Ukienda kufanya hiyo returns, system inakwambia uko kwa special table.
And that means
Na hiyo sasa umeholdiwa usiweze kufanya returns ili ujipeleke pale kwa commissioner uende ujieleze ni kwa nini.
usort your mess.
Usort your mess. Na ukiendelea kukaa unawekewa ile nilikuambia additional assessment. Additional assessment iko na repercussion yake, unafungiwa account, inakuchafua. Wacha nikuambie kitu kingine tunavyoendelea.
Umesema special table na ukianza hiyo safari ya special table, mi naona tu then hakuna business.
Hakuna, sasa utakuwa unaendelea biashara, unaona ukienda sasa Pin imeshikwa, hautafanya biashara juu ukienda kununua vitu.
Because because pin si imeshikwa. So huwezi fanya biashara.
Sasa pale unanunua pin yako ikifidiwa inakataa, inakuambia go and see commissioner.
Na lori imejazwa vitu.
Na lori imejazwa vitu, Unaanza kuwa na stress, unaanza kubabaika.
Aibu gani?
Na nikuambie sasa jambo lingine ambayo Wakenya wanafaa waelewe. Hapo zamani ulikuwa unafanya returns kwa kampuni, unaweza fika mahali ukute hiyo kampuni imekuwa madeni mingi ya serikali, hujaweza kulipa ushuru. Na inabidi unawacha hiyo kampuni, unaenda kufungua ingine. Unaenda kufungua kampuni ingine, unatumia hiyo, unawacha ile ilikuwa na madeni. Kwa saa hii nataka mwananchi mwenzangu asikie. Ukitaka ukuwe mwanabiashara katika Kenya ni ukuwe discipline, ukuwe mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye kuheshimu nchi, mtu mwenye kuheshimu sheria, mtu mwenye kurudisha returns, mtu mwenye kufanya biashara na kupatia serikali chake na upaki na chako.
Yani niwe honest.
Ukuwe honest. Ukikataa uchafue kampuni yako, PIN yako ya personal. Unajua saa ile una register kampuni unapeana PIN yako as a director.
Yes.
Ukienda kuregister, system inakwambia uko na kampuni ulichafua ndugu yangu. Enda uoshe kwanza ile. Chukua Omo uoshe kwanza ile, ndio ufungue ingine.
Osha chafu. Osha chafu.
Osha chafu kwa osha chafu kwanza. Haitakuruhusu ufungue kampuni ingine. Na ukienda pia unataka compliance, labda unataka compliance kwa KRA. Unajua sisi wa Kenya labda compliance ni yenye inaonyesha umehitimu ama umeheshimu sheria ya serikali na umekuwa ukirudisha returns na umekuwa ukilipa.
Compliance inamaanisha nini?
Na hiyo tax compliance certificate is a requirement kwa mambo mingi ya serikali.
I get you.
Hasa saa ile unataka ku apply kazi, unataka ku apply tender, lazima upewe hiyo karatasi.
Matenda.
Na iwapo kama umechafua kampuni moja na unataka compliance ya kampuni nyingine, wanaangalia zote. Wanakuambia kuna kampuni hapa iko chafu na wewe ni director. Hii iko safi lakini uko na ingine chafu.
ID inaonyesha.
ID inaonyesha na pin yako. Sasa unaambiwa osha hii kwanza. Kwa hivyo Wakenya wanafaa waelewe kwamba ukisha register kampuni uhakikishe iko compliant na serikali.
So tuwe honest.
Hautaruhusiwa kuregister ingine. Hautaruhusiwa. Itakuwa ngumu.
Umeeleza hapo vizuri sana. Mpaka sasa nataka tu tuende level lingine. Taxes gani ina apply kwa small businesses? Hapo pia umeguzia kidogo.
Small business,
Na online sellers. Mambo ya online imekuwa mingi sana. Unaona Glovo, unaenda Uber, unaenda online tu business ni nyingi. Hapo government inaingia aje na taxes?
Sasa iko hivi. Kwa biashara za online. Tuseme kama Jumia kwa mfano. Jumia inauza products yake online.
Yes.
Pale unapo request, unataka kununua kitu fulani kwa online, unataka kuapply hii. Katika hiyo procedure ya wewe mwenyewe kurequest, inakwambia hii item unanunua value yake, net yake ni hii, ongeza VAT, pesa ya serikali ni hii, na total ni hii.
Oh, na,
Alafu ukiletewa hiyo document, unaletewa na receipt. Hata saa hii niliona wame advance, kuna vile unaweka pin yako ya KRA ili wakuingishie kwa eTIMS. Ukule wakuingishie kwa eTIMS ndio wakuletee.
Kuna kitu sasa nimepata vizuri sana. That means value added tax ni serikali na kuambia hii kitu market price yake ni hii.
Ni hii.
Lakini sisi kama government weka this much.
Weka hii this much.
Na hiyo VAT tuma.
Ongeza hii, ongeza hii 16%.
Hiyo ni yetu.
Tuma hiyo ni yetu.
Inaitwa serikali. Na ndio 16%.
Na sasa Na hiyo ndio 16%.
For any good or service yenye wamequalify.
For any goods or services, so long as it is vatable.
Yes.
Lakini kuna vitu yenye sio vatable. Hiyo naweza nitaelezea.
Utaelezea.
Na vile umesema kuhusu enterprises. Unajua kuna limit, kuna kitu inaitwa obligation. Wacha nirudishe msikilizaji hapo nyuma. Unapo register kampuni.
Yes.
Hiyo kampuni yako utamaliza uregister documents yenye inafaa itoke naye ni certificate of incorporation, CR12 na KRA PIN. Zamani ulikuwa una register kampuni unakuja kuapply PIN kando. Lakini siku hizi ukisha register inakuja na hizo vitu zote, certificate of incorporation, CR12 na KRA PIN. CR12 ni document yenye inaonyesha nani ni director kwa hiyo kampuni. Alafu certificate of incorporation ni certificate ya hiyo kampuni yako. Alafu KRA PIN ni KRA certificate ni PIN ambayo itakucontrol katika kulipa ushuru. Na kuna documents zingine hapo pia inaitwa CR1, CR2, CR8, nominal share capital. Sasa hizo zinaendanga bank. Ukifungua account unapeleka hizo bank. Na KRA hawana shughuli na hiyo. KRA wako shughuli na PIN yako na certificate number. Na ukiregister inakujanga na obligation. Obligation ni jukumu. Sasa hiyo PIN yako inakuja na obligation moja ambayo inaitwa income tax. Sasa ni wewe ukikuja kuingia katika biashara uende uadd, uongeze, uambie nimefika sasa nataka VAT. Sasa pale watakuongezea VAT obligation. Kama uko na wafanyikazi watakuongezea PAYE. Lakini kuna condition, kuna sheria, hautawekewa tu VAT kwa sababu umeenda ukasema unataka VAT. Lazima uthibitishe, useme kwamba kweli unahitaji hiyo VAT na ni kwa sababu gani. Na kwa sahi Huwezi wekewa VAT mpaka ufanyiwe kitu inaitwa verification.
Ehe.
Kuna interview lazima ufanyiwe. Kuna document utaitishwa mpaka compliance yako mwenyewe kama director lazima ukuwe naye.
Yes.
Unaona mambo ni mangumu. You can imagine umeregister kampuni, umekuja unataka kuanza biashara, hii biashara yako inahitaji VAT, unataka uongezewe.
Yes. Yes.
Umeenda pale kwa commissioner, unahitaji uwekewe VAT, unakuta pin yako ni chafu, hauna compliance, hautawekewa mpaka ujisafishe kwanza
Ehe. Na labda unauza perishables, suppliers walisha kukuletea.
na wamekuletea na pia utakuwa na pressure kwa huyo supplier hapo, kwa vile hata yeye anahitaji eTIMS.
Eh? Yes. Yes.
Kwa hivyo huwezi wekewa tu hiyo obligation ati juu umeenda mpaka uprove kwamba kweli unahitaji. Na ukishaingia hapo unahakikisha umerudisha hiyo ushuru kwa kila mwezi. Ndio mimi nimesema kwamba jijini tu ndio mimi naona watu wanaelewa mambo na tax kiasi, lakini ukienda kule mashinani kidogo naona wazee wanalemewa na wanafanya biashara.
Yes. Hapa. Yes.
Unaona hata mzee sasa ukienda kijijini waambie mzee tunataka tax compliance nini nini, mzee hataelewa. Na ujue mambo ya ushuru pia imeenda mpaka kwa mambo ya mashamba. Ujue pia imeenda kwa mambo ya mashamba.
Na utakuta huyo wazee.
Nani wenye mashamba? Si ni wazee.
Eh.
Sasa pale mzee anaambiwa lete pin, inatakana ilipwe stamp duty. Kuna kitu siku hizi inaitwa capital gain pia. Umeuza property lazima ufanye ile appreciation imefanya, utoe expenses, ulipe hiyo gain yenye hiyo property imegain, uweze kulipa KRA.
Hey.
Kwa hivyo mimi kama ningeulizwa,
Juu mi vile unaeleza tu, mi na kitu moja, picha ingine inanikujia, my friend, kama kuna mtu anajaribu kukwepa hii kitu, huwezi kwepa serikali.
Huwezi kuepa, mapema ndio best.
Mapema ndio best. Ehe.
Na ukitaka kukaa mzuri na ufanye biashara yako bila wasiwasi, ufanye biashara yenye amani, yenye utafurahia, wewe heshimu mambo na sheria ya ushuru.
Ehe. Yes.
Unajua hata katika nchi zingine it is a criminal offense kutolipa tax.
Ehe.
Eri hata ukiua mtu sawa, lakini kukosa kulipa tax, failure to pay tax ni hatari.
Ehe. Failure to pay tax. Eh.
Hiyo ni sumu.
Hata basi naona hata ni afadhali ufile nil return than kukwepa.
Kwa
Eh?
saa hii ni kuambia sasa kuhusu mambo ya nil return.
Ehe.
Nil returns pia iko na mambo yake.
Eh.
As we speak saa hizi serikali imetoa hiyo pattern ya kulipa nil return, ya kufile nil return kwa system hakuna.
Aha.
Sasa inamaanisha hivi ndugu yangu, wale wenye walikuwa wanarudishanga nil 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 nil, si serikali imetoa, muko kwa mtungi fulani katika KRA, mumesanywa kwa mtungi moja, nyinyi wote wenye mnalipanga zero return.
Yes. Eh. Ehe. Tukajazwa hapo. Eh.
Sasa commissioner anapitia pin one by one, pin by pin, anaangalia, anasema huyu alifile nil lakini alikuwa na mapato fulani.
Pin by pin. Ehe.
Unawekwa kando, unakalkulatiwa hiyo tax. Huyu alikuwa na kazi akarudisha nil, akasema uongo, unawekwa kando. Sasa iwapo itafunguliwa tarehe 31st March, juu amesema itafunguliwa tena 31st March, na hiyo pin zitarudishwa, utasikia information yenye itafikia watu. Watu watadaiwa pesa, wataambiwa wewe ulirudisha nil mwaka hii, lakini kuna income ulipata, lipa hii.
Itaanza. Ehe.
Wewe hukufanya vizuri hapa, iko makosa, lipa hii.
Iko kazi hapa.
Kwa hivyo mimi naona kuna income serikali itapata hapa, na hiyo labda itasaidia kuendelesha maendeleo.
Eh. Ehe.
Yes.
But kama specialist, what is your feeling about tax collection rate katika Jamhuri ya Kenya? Are we overboard or we are below average? Kama tuko below average, gaps ziko wapi na wapi?
Kwa saa hii juu mimi nimekuwa kwa hii field kwa muda.
Eh. Ehe.
Nikikuelezea niliwacha kuajiriwa mwaka wa 2014.
Yes.
Wakati huo iTax ilikuwa inaanza. Walikuwa wameintroduce to iTax.
More than 10 years ago.
Yeah, na hiyo iTax wakati waliintroduce watu wengi hawakuwa wanajua vile inaenda.
Eh. Ehe.
Mimi nilikuwa nina attend training daily, wakisema kuna training ya iTax wapi nini nini. Sasa mi hata ikiwa online, ikiwa wameita watu, mimi naenda hiyo training.
Hata ikiwa online. Una log in. Eh.
Sasa nikashika hiyo system kwa mkono. Niliposhika hiyo system kwa mkono, nikaona kulikuwa na stress mingi kwa watu juu serikali imeleta system pap, hakuna tena kupeleka makaratasi. Vile ulikuwa unapeleka makaratasi na kupanga laini kwa KRA.
Ehe. Eh.
Unaambiwa ongea na kompyuta mahali huko. Sasa mimi nikaacha kuajiriwa, ndio nikafungua Nakunet Online Center.
Yes.
Kampuni yako.
Kampuni yangu. Sasa nikafungua hiyo kampuni na nikaanza kufundisha watu mambo ya returns. Nikaanza sasa kusaidia watu kurudisha hiyo returns. Kulikuwa na challenges mingi.
Ukakuwa service provider.
Hata kulikuwa na kuupdate PIN kwa iTax. Kuna mtu ajui email yake ilikuwa inatumika nini, nina update, ninaanza kuwafailia. Kulikuwa na kazi mingi, sio kama wakati huu. Na vile iTax imeendelea, imeendelea ikiimprove day and night. iTax is working day and night. Sasa unaona saa hii tumefikia hii yenye inaitwa eTIMS. eTIMS sasa mahali itaelekea, ikifika mahali sasa, hata saa hii wameanza kurudisha returns ya makampuni ya 2025, tuko 2026, hakuna kufanya manual. Lazima kila kitu iwe ilipitia kwa eTIMS.
eTIMS, eTIMS, eTIMS.
Hiyo expenses zako iwe ilipitia eTIMS, eTIMS, eTIMS. Saa hii hakuna kufanya manual. So vile tunaendelea, mimi naona hii system inaendelea kusaidia serikali. So umeuliza swali nzuri. Kulingana na revenue collection ya tax kwa saa hii ama na wakati ile, mimi naona iko juu.
We are tume scale up.
Yaani serikali Tume scale up, tumeongeza, tume double, tuko mbali sana.
So which is good, eh?
Which is good. Juu hata ukiona the other day ulikuwa unasikia target ilikuwa 285 billion, lakini unaona imegonga 390 billion yenye imecollectiwa.
Overachievement.
Hiyo tax imecollectiwa kupitia njia gani? Mchango ni hii system, eTIMS ndio imechangia. Imechangia sasa kuleta watu karibu ili watu waweze kurudisha return. Na pia unajua serikali imeongeza maofisi za KRA. Unakuta sasa zamani tungekuwa na Nakuru peke yake. Hakuna KRA iko Nakuru hapa. Nakuru ni kubwa. Lakini saa hii tukiona KRA iko hapa Nakuru, ukienda Nyahururu iko, ukienda Narok iko, ukienda Ravine iko, na wako sasa, hiyo ni ofisi ya serikali KRA.
Na kuna service providers kama wewe.
Mimi ni private consultant. Lakini hiyo ni ofisi ya serikali. Sasa serikali Wamelete ofisi za KRA karibu.
Wamedevolve kabisa.
Lakini kwa mimi naona bado, kama ningeambiwa nichangie kama Mkenya, ningeweza sema kwamba hii taxation inafaa ianze kufundishwa kutoka mashule. Introduciwe kama subject.
This thing called eTIMS.
And sio eTIMS, Taxation, taxation tu, tax tu.
E-tax. Taxation.
Yaani waunde syllabus kama hesabu. Unajua hesabu sasa mtoto anasoma kuanzia class 1 mpaka amalize university labda whatever.
Mpaka a specialize.
Hata mtu akispecialize. Kwa hiyo tuseme ukifika university kwa mfano, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni engineer. Kuwe na unit ya tax. Unaposoma engineering kuna unit ya taxation ambayo Continuously.
Continuously.
Ili unaposoma unajua kwamba unasoma as an engineer, lakini unafaa ulipe ushuru. Na hii ushuru ni nini? Uanze kuelewa VAT ni nini, income tax ni nini, inafailiwa nini, penalty ni nini, sheria ya serikali ni nini.
Because this thing is a big, it is a big thing.
Kwa vile kwa saa hii ukiangalia, unajua kila mtu anafaa alipe tax. Whether you are doctor, you are a teacher, you are who, you are a farmer, lazima ulipe tax. Na hii information ndio ipitie watu ni nini. Serikali wangeanzisha wale wataalamu waanzishe kama subject. Hata ingeanza as early as
Iongelelewe mpaka kwa baraza ya chief.
Mpaka baraza ya chief. Mtoto akiingia shule Ana tax, anasoma tax as a subject.
Tax.
Tax, kuna income tax, kuna nini, kuna nini hivyo, waunde syllabus. So hiyo generation sasa unapokuwa unakuwa ukijua unafaa kulipa tax, inalipwa hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Na inakuwa mzuri sana.
Unaona nini? Unaona nini, CPA Bungei? Because this thing called taxation vile iko sahihi inascare watu mpaka wenye wameenda shule kama mimi.
Sasa si inasikia juu aujui. Na unajua kwamba kuna professional wengi wengi wanaweza kuwa wanafanya tu makazi zao. Kuna wakulima wengi, kuna wanabiashara wengi, lakini hawajaelewa sana mambo ya ushuru inaenda namna gani. Na hiyo ndio inafanyanga mtu anajikuta kwa kona mbaya.
For example, unakuta tu hii ni as a formality. KRA sends very many emails kwa email yetu ya tax. Uniulize, uliza mwingine, how many people take time to read those things?
Si ni ngumu.
To people azieleweki. KRA, by the way, wanatuma kama kuna corporation inatuma emails ni KRA.
Sasa KRA kwa saa hii inatuma email, inakupigia simu, inakutumia text.
Eh?
Unaona sasa? Na Tukiendelea hivyo vile eTIMS inafanya kazi, itafika mahali sasa kama kila mtu ameshika, utakuwa unarudisha tu returns at your own comfort. Even at your home unarudisha tu na unamaliza hiyo kazi.
Yes. Ehe. Ehe.
Yes.
Kuna kitu ulikuwa unaguzia, I think, but umeiguza eti at what point umeibuild hiyo debate vizuri sana, at what point a private business ama small business anaweza anza kuincorporate VAT.
Kulipa VAT. Basi wacha nikuelezee hapo.
Eh.
Kuna sheria inasema kwamba iwapo utauza, yani ile sales yako, ile vitu umeuza ifike 5 million per year, una qualify kuregister for VAT.
Ehe. Yes. Hata kama ni consultancy.
Hata kama ni consultancy, hata kama ni nini, bora umefika 5 million per year.
5 million. Ehe.
Lakini kwangu mimi kwa hii field ama vile ninaona hiyo sheria iko, lakini si ati inashika kazi hivyo kwamba imebreak kweli mpaka ufikishe 5 million.
Ehe.
All along hapa kuna vitu itakulazimisha uingie kwa hiyo VAT. Unaelewa? Kuna vitu itakulazimisha whether umefika 5 million ama hujafika.
Ehe. Ehe.
Sorry, utaingia.
Ehe.
Ni kwa sababu ni hii.
Ehe.
Tumegusia mambo ya eTIMS.
Ehe.
Every shop lazima ikuwe na hiyo eTIMS. Ni wapi utaenda kununua na useme hapana, wewe hujaregister for VAT?
Ehe.
Inaweza kuwa ngumu.
Yes.
Hiyo ni number one. Number two, ufanye biashara na serikali lazima ukuwe na VAT. Hakuna vile unaweza fanya na serikali kama hauna VAT. Haya, kuna kitu unafaa uregister sasa, tuseme mambo ya NTSA, National Construction Authority. Kuna certificates unapewa, lazima ukuwe na VAT. Sasa unajikuta tu sorry, automatically utaingia kwa hiyo na uendelee.
It's a requirement.
Inaitwa voluntary, it is a requirement.
Wacha tuchukue break kidogo, alafu turudi muda usikuwa mrefu.
Asante.
Balozi CPA Isaac Bungei Kimosop anatueleza tu mambo mingi sana. Mi hata nishajifunza mambo mingi. Kwanza hii safari ya kuincorporate, even at what point does I start engaging in issues VAT. Tukirudi utatuguzia ni stakabadhi gani mimi kama mfanyibiashara niweke ili nisiwe na shida na KRA, kwa sababu naona hii KRA mtu akipuuza ni shauri ya wacha tuchukue break kidogo balozi, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Ni shauri yake. Asante. Asante.
As we break, wacha tusikize ngoma yake kidogo, ngoma tu kidogo ya nane. Wacha tusikize ngoma yake, tushoot Satan ama tufanye nini? Wacha tufanye hivi. Kuna ngoma hapa, wacha tusikize Odi Dance haikuisha, wacha tusikize hiyo.
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. I go by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check it vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka kwa devil me say no and no. No, no and no. Odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani. Odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani.
Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mina come kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani, dance inaleta burudani.
At the end of the road, though the walk is tougher, sijafa moyo. Natamani sana future, and so I'm on the go. I'm never gonna give up, I got to keep hope alive. Eyes on the prize, lazima nifike. And with God by my side, lazima nishinde. Yeah. Uo, uo, lazima nifike, fike, yeah. Uo, uo, lazima nishinde. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. A lot of obstacles along the way. I pray to the Father, take them away and bring on a big smile upon my face. 'Cause I've got a feeling I'll make it someday. Eyes on the prize, lazima nifike. And with God by my side, lazima nishinde. Yeah. Uo, uo, lazima nifike, fike, yeah. Uo, uo, lazima nishinde. Kama soja, tunasonga, songa, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Sometimes the journey is cut short along the way, and it's not easy to start all over again. I know the journey's not easy, sometimes the road gets bumpy. Either way we shall make it. All we've got to do is kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Kama soja, tunasonga, songa, roho juu, uo, guide us Papa. Yeah. I Mr. V the Spice. Yeah. Uo, uo, lazima nishinde.
Balozi, tumerudi, tulichukua break tu ya dakika 1, tumerudi ili tuzidi tuchanganue maneno haya. Tumerudi kabisa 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 ili tuzidi kuchanganua. Niko na CPA, Certified Public Accountant Of Kenya, Isaac Bungei Kimosop, mwenye pia ana run business ya Tax consultants, isn't it?
Of Kenya. Tax consultant.
Hapa jiji la Nakuru. So wacha nimrudishe kwa line ili tuzidi twende moja kwa moja. Na Bwana Bungei, nataka kuna swala tu, tukifanya hata pilika pilika zetu za uandishi wa habari pale hapa na pale, hii mambo ya kudispose property, kupata property, iwe land, iwe fixed assets, iwe mobile assets, hapo kuna tatizo kidogo. Taxes gani ina apply kwa mambo ya kuuza shamba ama mali kwa mfano?
Hapo ninaweza zungumzia sana sana kuhusu kuuza shamba. Kuuza shamba au ploti. Iwapo any size yoyote kwa hiyo parcel ya shamba na iko na title deed. Kuna tax serikali ili-introduce inaitwa capital gain. Inaitwa CGT, capital gain tax.
Yaani capital ni, unajua shamba ni asset. So it is an capital in nature. Alafu sasa hapo G ni gain, ile imeongezeka. Alafu G na tax.
Yes. Ehe.
Sasa nikielezea kwa lugha ile ile rahisi ambaye mwananchi wa kawaida anaweza elewa au ambaye wazazi wetu ama mababu zetu kule vijijini wanaweza elewa ni kwamba umenunua ploti tuseme mwaka 5 iliyopita.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Ulinunua hiyo ploti tuseme na milioni 1, na kwa saa hii baada ya mwaka 5 unaiuza na unaiuza na milioni 5 kwa mfano.
Yes.
Kwa hivyo kwa hesabu rahisi hapo kuna kitu inaitwa gain, kuna kitu umepata ambayo ni milioni 4, si ni hivyo?
Ehe. Yes.
Kwa hivyo serikali inataka 5% ya hiyo gain.
Ehe.
Lakini kuna vitu kadha hapa katikati ambaye lazima uconsider ili uweze kupata faida ile mapato imepatikana katika kuuza hiyo property.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu unaweza nunua hiyo property uweke perimeter wall.
Yes.
Sasa hiyo pesa lazima ukuwe na record, ujue uliweka perimeter wall na pesa fulani. Unaweza kuwa umeweka electric fence. Unaweza kuwa ulijenga, inaitwa value enhancement.
Ehe.
Enhancement unaweza kuwa ulijenga on this property.
On this same property. Ehe.
Kuna vitu umelipia, kuna land rates. Umekuwa ukilipia land rates hiyo shamba continuously.
Continuously. Ehe.
Sasa pia hiyo ni lazima uitoe. Alafu kuna pale kwa lands unapofanya transfer, kuna tax unalipa inaitwa stamp duty.
Yes.
Sasa stamp duty pia umelipia, inakuwa considered.
Ehe.
Kuna ile pesa ya surveyor. Surveyor alikupimia shamba, umelipa yeye pesa fulani, umelipa lands kufanya hiyo transfer, lazima uconsider. Sasa unachukua hiyo pesa yote, kuna vile unaporudisha hiyo unapolipa hiyo capital gain, kuna vile unachaza katika format yenye serikali imekupea.
Eh. Ehe.
Wewe ni kuweka tu hiyo figure. Ukiweka hiyo figures, si tulikuwa tumesema ulikuwa na milioni 4.
Yes.
Sasa labda tuseme ulilipa surveyor 200. Ukajenga hiyo ukuta 1 million.
Ehe.
Ukafanya nini mpaka ikabaki milioni 1.
Yes.
Sasa hiyo milioni 1 unapigwa 5%. 5% system inakucalculatea, una submit, unalipa.
Oh, so ni kama 5% ya net.
5% ya net.
Ehe.
Sasa hiyo unalipa. Na niseme tu kwamba ni vizuri
Hapo serikali haijakunyanyasa, sio?
hapo serikali haijakunyanyasa, lakini lazima ukuwe yaani ukuwe mwaminifu na ukuwe fair katika ile hii expenses yenye unaweka, lazima ikuwe ni genuine.
Eh. Ehe. Iwe sure.
Usiweke tu figures kwa sababu unaweka ati ni vile tu unataka kulipa.
Ehe.
Lazima uweke vizuri, kwa sababu commissioner anaweza kuuliza wewe, ulete hizi records uprove kwamba ulifanya hii, ulifanya hii, ulifanya hii, na labda hauna. Na iwapo nataka niambie wananchi na watu wasikize vizuri, iwapo umeuza property na hujalipa hiyo capital gain tax, itafika mahali commissioner atakushika.
Eh. Ehe.
Itafika mahali commissioner atakushika.
Hata hiyo property ikiwa
Kuna watu saa hii wanaweza uza property leo na wakose kulipa. Na wakae.
No, umejua mahali watu wanashikwa vile unasema.
Na wakae.
Watu wenye wanasema hiyo ni vitu ya watu wa town.
Sasa watasema ni vitu ya town, lakini wanasahau kwamba
Hiyo ni vitu yenu ya Nakuru.
wanasahau kwamba katika lands pale inafanywa transfer na pin yako iko pale, na katika kufanya ile transfer kuna ile stamp duty utalipa.
System inasoma Ako na pin.
Na unajua serikali ni moja, KRA na lands bado ni moja.
Inabaki kwa system.
Sasa watapull data pale na inaonyesha wewe uliuza mwaka fulani na hukulipa. Wewe uliuza mwaka fulani na hukulipa. Unastukia tu karatasi iko kwa meza yako.
Unaona nini bwana CPA?
Kwa hivyo ni vizuri kufanya.
Mi nasema hivi. Mungu akikubariki usifiche.
Usifiche. Mungu akikubariki usifiche.
Usifiche, si ni kweli?
Patia serikali ili tujenge nchi yetu. Patia serikali hiyo yake, wewe baki na yako, fanya biashara yako salama.
Alafu lesson nyingine yenye mi pia najifunza hapa yenye pia wasikilizaji na watazamaji wanaona ni kwamba we need to keep records.
We need to keep records. We need to keep records. Sasa ukuwe na save yako mahali unaweka records zako, unaweka records zako.
Yes.
Ukiuza property unaweka records zako.
Hivyo hivyo hivyo.
Uwe na clear records, eh?
Uwe na clear records.
MRI ni nini?
MRI ni monthly rent income.
Ehe, ni nini sasa hiyo?
Hii ni ushuru ambaye serikali inatoza wale wapakaji wa nyumba au landlords. Na hapo nataka nielezee msikilizaji kwamba kuna manyumba mara tatu. Kwanza nimesema MRI, monthly rent income, ni ushuru ambayo serikali ina tax wale landlords wenye wako na manyumba. Na inakuanga 7.5% of gross rent collected. Nataka hiyo msikilizaji wangu aelewe. Hakuna kama una collect rent 100,000, usirudi kusema ulipaka rangi nyumba, ulilipa stima, ulilipa maji. Hapana. Unachukua hiyo 100,000 kumundu kumundu, piga 7.5% Of gross, patia KRA.
Of gross.
Na hiyo huwa Hiyo ni monthly.
And that's monthly?
Hiyo unafaa ufanye on or before 20th of every month. On or before 20th of every month huwa umerudisha MRI. Na kuna penalties ukikosa kurudisha. Kama ni kampuni, PIN ya kampuni inarudisha, unapigwa penalty 20,000 usiporudisha on time. Kama ni individual PIN utapigwa 2000 usiporudisha. Na nimeelezea kuna aina tatu za nyumba. Nataka tuelewe vizuri. Kuna nyumba yenye watu wanaishi, resident. Hiyo ni family wanaishi, mtu anaishi, Residential house.
Oh, residential house. Yangu na mama na watoto.
Sasa umekomboa nyumba yako, unakaa wewe, mama na watoto, unakaa peke yako, inaitwa residential. Hiyo unalipia 7.5 of the gross. Alafu kuna mixed. Sasa kuna mixed house. Unakuta building, mtu amejenga building, maybe along the highway, chini ni maduka na juu watu wanaishi. Kwa hivyo unaporudisha returns hapo una split mara mbili. Kwa zile manyumba yenye watu wanaishi, residential, ulipe 7.5%. Hii manyumba zingine yenye iko na biashara, hiyo haulipii MRI. Hiyo una subject to VAT. Hiyo ni income kando. Hiyo lazima uissue invoice ile inapitia kwa ile mambo yetu ya eTIMS. Kwa vile mwaka ikiisha utadeclare hiyo income. Unajua MRI is final tax. Nataka tuelewe hapo kwanza. Monthly rent income ya residential houses ni final. Ukishalipa tu kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Saa ile unarudisha returns yako ya mwaka, hautachukua tena hiyo pesa na utax mara ya pili. Ni final. Ukishalipa tu 7.5% every month, it is final. So ndio nimesema hizi manyumba zingine za biashara, hiyo ni vatable. Na kama ni vatable, lazima upitishe kwa ile eTIMS, ulipie VAT, na mwaka ikiisha uingishe kwa hesabu yako ya mwaka.
Ndio usiwe na shida na taxman.
Ndio usikuwe na shida na taxman. Alafu kuna manyumba sasa ambaye ni commercial, manyumba tu za biashara peke yake. Sasa hii manyumba za biashara ina attract VAT na sio MRI. Sasa hiyo una declare hiyo income at the end of the year, lakini VAT ulipie.
Yaani commercial sasa ni kama ni duka pure.
Commercial sasa kama duka, tuseme sasa kwa mfano West Mall.
Yes.
Hii duka yetu kubwa yenye kwa mfano.
Kwa mfano.
Hii yenye iko na Hiyo ni commercial house.
Pure commercial.
Sasa hiyo wale tenants wenye wako hapo, unajua unawa invoice, unaweka VAT.
Ndani.
Sasa ukiweka VAT haulipi hiyo nini kwa mwezi. Mwaka ikiisha utadeclare as an income na ulipie tena corporate tax ambayo ni 30% kwa ile faida utapata kwa mwaka. Sasa hiyo ndio tofauti.
Mi naona kwanza kuna profession hapa hii inaitwa accountants, eh? Ama accountancy. Naona watu wameipuuza, but we need more accountants like never before.
Sasa
vile Kenya imefika sasa, ama wewe unaonaje kama CPA?
Mimi kulingana vile mambo inachemuka kwa Kenya saa hii na vile tunaendelea, the end product ama the end work ya tax kwa Kenya ni hii system inaitwa iTax. Itafika mahali utakuwa unajifanyia tax peke yako. Hata sisi accountant saa hii huenda kazi zetu itaenda chini.
Peke yangu.
Kwa sababu ikifika mahali sasa Kila kitu imeingia kwa system. Juu unasikia sasa mpaka income tax itakuwa inafailiwa, hakuna ile mambo ya kuaudit hesabu. Auditing ya hesabu yako start at the point you are buying. Kwa hivyo KRA anakuingizia.
Na system inaisort.
Na kuna kitu sijakwambia. Kwa hii eTIMS, kuna kitu ukicreate item yenye unauzia mtu, kuna kitu inaitwa codes. Sasa hiyo kitu una assign codes.
Codes,
Na the way I understand taxman, ile kitu ana approach, yaani mahali anaelekea, mi naiona kwa umbali, itakuwa inamatchiwa. Kuna form huwa ina uploadiwa ya kufile return, kuna form una download kwa KRA, alafu sasa uanze kufeed figures, useme income yangu ilikuwa hii, nimelipa stima hii, nimelipa wafanyikazi ilikuwa hivi hivi hivi, umefanya repair hivi hivi. Sasa itafika mahali kwa hii eTIMS juu tumecreate your barcodes, ukifeed inaenda inajiingisha kwa ile form ya final ya mwaka. Ukifeed kitu inaenda inajiingisha. So wewe ukifika tu kurudisha return, ukidownload ile form inakufungulia vitu yako yenye ulifanya kuanzia tarehe 1 mpaka saa hii, na inakuambia tax yako ni hii. Na tukiendelea italinkiwa na phone zetu na ilinkiwe na bank zetu. Sasa mwaka itakuwa inaishia tu unatumiwa message, "Congratulations, your tax is this, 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 this much.
Clear by this date.
We are debiting your account with this much to go to the government." So itafika hiyo mahali. Na sio mbali, na sio mbali.
Ita reflect kwa statement.
Na sio mbali. Kwa Ukisoma article ya Vision 2030 ile president wetu Kibaki alikuwa ameanza Vision 2030, kuna mambo ya tax vile itaenda, na unaona saa hii iko advanced stage ya eTIMS.
Sio mbali.
Sasa labda kesho ingine kuna kitu ingine itatokea. Chenye tu ninaona imechangia katika hii serikali, wameipush kuimplement, yaani wamejaribu kusongesha kufanya implementation ya haraka haraka.
CPA, utueleze, utujaribu kutuelimisha kwa mambo ya land rates, because land rates ni ushuru ya nani na kwa nini land rates? Na mara nyingi ukiona towards some part of the year governors wana waive land rates, utusaidie kuelewa hizo.
Sasa Land rates ni section nyingine tofauti. Sana sana haina uhusiano na KRA. Hiyo ni tax ya serikali. Unajua hizi mashamba yenye tunakalia, shamba sisi hatuna shamba, shamba ni ya serikali. Mimi ni mtu wa serikali, shamba yangu ni ya serikali, so ni mimi tu niko hapo kama Administrator ya kuchunga, lakini hiyo shamba ni ya serikali.
administrator.
Kwa vile serikali pia inataka kupata income kwa hiyo shamba. That is why inafikanga mahali sasa unaambiwa ulipe hiyo land rates, usipolipa unakuta rate sasa kama umekaa kwa muda hujalipa, inafika mahali unaona na penalty ziko juu. Inafika mahali unaona heri kuuza property. Na hii land rates pia ni kucaution wale land owners wa develop shamba zao, wa develop. Unajua usiwache shamba Town ina grow, inafika mahali hata unaambiwa ujenge ama upee mwingine nini nini.
Usiwache shamba ilale hapo.
Juu sasa government inataka tax lease, fanya nini, fanya nini.
Lease, lease.
Kwa hivyo Hiyo sasa iko sekta ya county sasa.
Shamba iwe active. Kivyake huko.
Kivyake huko.
Kuna swali tu nataka nikuulize. Topic yetu ukiona ni emerging tax System in Kenya.
Tax system in Kenya. Kenya, yes.
Na ndio hii eTIMS.
Na ni eTIMS. eTIMS sasa imagine.
Vile imetembea hivyo.
eTIMS sasa vile imetembea. Sasa unaona nimekuambia ilianza ikijiita tax register. Ilikuwa inaitwa ETR.
ETR.
Electronic Tax Register.
Na Kibaki.
Na Kibaki. Unajua wakati hiyo hata finance minister alikuwa Kimunya. Mimi nakumbuka vizuri. Ndio aka introduce ETR.
ETRs.
Sasa hiyo gadget ulikuwa unanunua, unafinya, unafinyia mtu, unatuma nini nini. KRA wakitaka kuku audit walikuwa wanakuitisha hiyo gadget. Juu wanachukua hiyo gadget, wanaweza enda kutoa report yenye hiyo gadget itaonyesha from January up to December uliuza nini. Lakini vile mambo inaposonga, saa hii tuko real time. Real time kwa eTIMS, as in ukituma tu invoice inaenda kwa KRA. So na mahali tunaelekea itakuwa one nation, one system, one invoice, one Kenya. Hakuna invoice ingine yenye wewe utaenda kujiundia ya River Road yenye unaweza tengeneza invoice ati na upeleke ilipwe nini nini.
Invoice yenye italipwa ni ya eTIMS, period. So inamaanisha Kenya mzima one invoice, eTIMS.
eTIMS.
Tosha. Hakuna invoice ingine.
Nikuulize, hizi new tax laws ina affect aje the cost of living? We ukiassess vile tumekuwa, vile tuko, vile tunaenda, hizi taxation itafanya gharama ya maisha iende juu ama itaturahisishia maisha as an expert?
As an expert, mimi naona kwamba si kwamba itatufinya.
Yes.
Haitatufinya kwa sababu ukilipa hii ushuru na itumike vizuri na serikali, sasa hata wewe maisha yako itakuwa rahisi, kwa sababu kuna services serikali itakuletea pale karibu na wewe, hautahangaika, hautakimbia ukisema unataka hii, unataka hii, unataka hii.
Yes. Exactly.
So your cost itaenda chini.
Nimekupata.
Kama ni mabarabara, tuwekewe mabarabara mpaka vijijini, imewekwa malami kila mahali.
Maji.
Ukienda nyumbani, maji umewekewa, stima umewekewa. Haya, shule sasa, mtoto kama nini, ushuru imelipa vizuri, mtoto asome subsidy ama hata sio subsidized, itafika mahali inakuwa free.
Subsidized. Free.
Sasa wanasema tu mtoto aingie.
So mtu haoni ugumu kwa kulipa tax.
Inafika mahali hata kama uko mgonjwa unalipiwa bill free.
Matibabu.
Sasa hiyo mi naona itasaidia.
So
Ukiona sasa kama nchi kama United States of America, vitu mingi serikali inafanya.
Yes.
Kuna nchi hata kusoma ni free. Sasa ni katika ile hali ya kulipa ushuru kwa, na nikuambie ndugu yangu, kama watu wote wangekuwa wanalipa tax, yaani tuseme tulipe tax fairly and square, na kila Mkenya alipe, hata tungekuwa mbali.
Wewe unapambana na kulipa ushuru. Yaani tuache hii tabia ya kaka sungura.
Tuache hiyo, alafu sasa watu waelimishwe vile mimi nimekuambia.
Hey, Wakenya.
Wakenya si ati nikwambia watu wengi wako chini hawaelewi.
Civic education. Tax.
Sorry to say, hawaelewi. Mimi najua juu mimi na serve client yangu.
Yes.
Kuna customer hata anaweza kuja, unataka kumserve, amefanya kazi na sio pesa kidogo. Mtu anaweza kuwa amefanya kazi hata ya milioni 3 kwa mfano, na amekuja kwa ofisi yako anataka usaidizi ya kurudisha VAT.
Yes.
Sasa ukifanyia hesabu huyo mwanabiashara na uambie VAT yenye unataka kulipa ni hii, mwanabiashara anastuka.
Yes.
Ni information, information, information watu hawana.
We ignore.
Watu si hata kuignore information, watu wako chini, hawajajua sana tax inaenda aje, VAT inaenda aje, income ni nini.
So elimu iwe juu
Inafaa elimu iwe juu. That is why nimesema to introduce taxation as a subject kwa shule so that watoto wanaposoma wanajua.
kwa shule. I get your point. Kama PE.
Mtu akikuwa kama PE introduciwe mpaka mwisho.
I get your point. Hiyo ni very strong.
Hata ukifika university kama unasomea udokta, kuwa na unit ya tax. Unashika. Unaona sasa, kwa mfano kama university yetu moja kama Kabarak University.
Yes.
Kabarak University is teaching in biblical perspective.
Yes.
Sasa ukifika huko, hata kama yeye unasomea nasi, unasomea daktari, lazima ugonge Old Testament na New Testament kwa Biblia.
Hiyo ni common unit. Testable.
Lazima na ni examinable na ni unit na iko hapo.
Thara.
Sasa hata tax iwekwe.
Yes.
Na haijalishi umeenda kusomea nini, umeenda kusomea daktari, umesomea walimu, unasomea nini, hiyo unit ni lazima all across the board. Sasa hata taxation ingewekwa, tuunde syllabus, watu hao wakifundisha.
So chenye unatuambia CPA ni kwamba hii jambo yote ya mambo ya ushuru, kama ulikuwa una shy away from issues za ushuru, anza kupenda vitu ya ushuru, ujumbe ya ushuru, kazi ya ushuru, because
Sasa so Wakenya wenzangu, tupende mambo ya ushuru, na saa ile unalipa, ulipe ukifurahi, ulipe ukismile, kwa sababu sio punishment.
Yes, si punishment.
Kwa vile ukikosa kulipa pia unaweza kosa kuendelea. Kama unaogopa kulipa tax, inamaanisha huwezi kuwa mwanabiashara, huwezi kuwa entrepreneur, huwezi fanya kazi, huwezi ajiri watu.
You can't compete.
You cannot, you will do nothing.
Yes.
Sasa inafaa tulipe hiyo tax ndio tukue compliant.
Tulipe ushuru.
Tulipe ushuru tena kwa nguvu na kwa bidii.
Kuna swali tu sitaki nikwepe hapa, juu ni nzuri sana.
Lete hiyo swali, yes.
Mtu afanye nini akisahau iTax password ama PIN mtu afanye aje?
Oh, okay.
Because mara nyingi unakuta watu wakienda pale KRA, do you know every year ni ku reset password. Ni kwa nini?
Haya, wacha hiyo nitaelezea vizuri sana. Unajua kuna information labda mtu anaweza kosa kujua. Kama password yako umesahau ya kulogin kwa iTax, kitu ya kwanza yenye unafaa ushike, mwananchi mwenzangu, my tax fellow person, uelewe email yako imeatachiwa, email yenye imeatachiwa na pin yako kwa KRA. Kila pin iwe ni ya kampuni, kila pin iwe ni ya individual, kila pin iwe ni ya partnership, kuna email yake. Sijui mwananchi umesikia. Ukishajua hiyo email yenye imeatachiwa na pin yako kwa KRA, unaweza kuwa uko na email tano, uko na email mbili, ama una email. Lazima ujue pale kwa KRA ni email gani ina control pin yako. Sasa ukishajua, kama umesahau password, ukienda pale kwa iTax kuna mahali umeambiwa reset password. Ukiklik hapo reset, itakupea some simple calculation. Inaweza kuambia 2 plus 5, unaweka 7 na una click OK. Sasa inakuambia your password has been sent to your email. As simple as that. Sasa ukienda pale kwa email yako, unafungua email yako, unakuta umetumiwa na KRA, amekuwekea pin yako na amekuwekea password. Sasa unachukua hiyo password, unachukua pin unaweka, unachukua password unaweka pale, una login. Ukilogin mara ya kwanza inakuambia, ndugu yangu, jiwekee password, jiwekee sasa ile wewe unataka. Hii yetu yenye tumekupea iko na manamba mingi, itakusumbua. Wewe usijisumbue, weka ID namba yako kama hutaki kusahau, weka tu password yenye unaona hutasahau, kama pin yako ya M-Pesa ama nini nini, uweke. Ukisha submit, system inafunguka na hiyo password yako inabaki permanent hapo. Lakini kuna expiry period ya password. Password yako huwa haikai kwa muda, yaani iwezi kaa forever. Itafika mahali una login inakwambia insert new password. Juu system keep on checking control. Unajua kuna pia wakora. Kuna wakora wanaweza fanya maneno nini nini nini.
So it's a security measure.
Unaona? It's a security measure. Inafika mahali inakwambia reset. So hiyo ni nini, jambo la kwanza. Lakini kama hujui, kama hujajua hiyo procedure, ukifungua pale kwa portal ya Google, unaweza Google KRA password reset. Itakupea procedures vile unaweza fanya. Ukiona inakusumbua sana, unaweza visit sasa tax consultants wale wako, unaweza enda to the nearest cyber. Kuna nearest cyber, cybers wanajua hiyo mambo. Wanaweza kukusaidia kukuresetia password. Ama unaweza consult your colleague, ama ukiona ni ngumu unaweza enda KRA. Na tusingoje dakika ya mwisho siku ya kufile return. Returns ya last year 2025 lazima tu file before June hii mwaka 30th. Isipite June 30th.
So sahi
So usingojee mpaka the last date. Serikali imekuambia kula Krismasi ya New Year tarehe 1. Hata siku hiyo ukikula hiyo tarehe 1, file returns yako.
KRA itakuwa open kesho yake.
Sio open portal yako ufile returns yako. So umepewa tarehe 1 Januari mpaka 30th June. Hiyo ni miezi 6 full. Uko na time mingi ya kufanya returns.
Ya kufile returns.
Lakini sasa sisi wa Kenya tunangoja mpaka kipindi Mpaka KRA waweke tent, wafanye nini?
Mpaka KRA waweke tent.
Tusifanye hivyo. This is the right time. Wewe fanya returns yako mapema, close your chapter, ambia Mungu yako asante, ngojea the next year. Lakini kama uko na VAT uendelee kufanya.
Inasema
Na kuna kitu nilisahau kwa VAT. Kuna mistake ambayo taxpayers wanafanya. Ulikuwa umesema makosa gani mtu anaweza fanya.
Sure. Hata nimeona hiyo swali.
Kwa hiyo VAT, unajua VAT unarudisha kila mwezi. Na unaambia taxman, hii mwezi nimeuza hii. Hii mwezi nimeuza hii, hii mwezi nimeuza hii. Mwaka ikiisha, unafaa uongeze hizo mapato umefile kwa VAT, useme hii mwaka nimefile 10, nimerudisha sales ya 10 million kuanzia Januari mpaka December. Iwapo kama utachukua figure more than that, commissioner atakwambia uexplain sasa the variance. Juu sasa haitakuwa inapelekana. Inamaanisha VAT hapo haijashikana. Yaani wewe kuna pesa au kupitishia kwa VAT. Lazima upitishie, na sio VAT peke yake. All money, kama ni item yenye ni taxable, Ipitie. Juu hii eTIMS inachukua kitu yenye ni exempt. Kuna ile vitu ziko exempt na kuna vitu zero rated. Kwa mfano
Hebu eleza hapo tumalizane. Zero rated, exempt.
naweza nikakwambia tu mfano moja.
Ehe.
Ukienda pale supermarket ununue maziwa. Pale supermarket kuna maziwa mala, kuna pasteurized milk ambayo ni fresh na kuna yogurt.
Kuna powdered, pasteurized, eh?
Umeshika. Sasa ukienda kununua utakuta kwamba yogurt iko na VAT, lakini fresh milk haina. So ukipewa ile risiti utaona fresh milk imewekwa zero, yogurt imewekewa VAT. Reason ni kwamba added value, sio yogurt tumeongeza value. Pia serikali imeongeza nini? VAT kwa hiyo product.
Pesa yake hapo.
Na hiyo vitu yote inafaa ipitie kwa eTIMS na itajiweka kama sales yenye ni zero rated na itajiweka kama sales yenye ni vatable. Na hesabu yako itaenda vizuri. Usifanye mistake, na tukiendelea itafika mahali sasa hesabu inafaa ilingane na bank. Pia mwananchi taxman anafaa aelewe hivyo. Usikuwe umekuwa na pesa nyingi kwa akaunti yako, lakini kwa KRA umepitisha pesa kidogo. Hiyo inamaanisha ni makosa. Inatakikana all your bankings to agree with KRA eTIMS and final accounts. It has to tally ikuwe one figure. Otherwise itafika mahali taxman anaweza kukuuliza, wewe akaunti yako tunaona uko na 100 million na KRA umefile tu 1 million peke yake. Hii ingine 99 million iko wapi? Sasa utajieleza, labda useme oh, labda ni pesa ya chama ama ilikuwa nini, ama niliuza ng'ombe ama vitu kama hizo yenye sio part of income yako.
Umepata uko offside. Hawataelewa hiyo.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Hawataelewa. Ehe.
So inatakikana at least those things to tally.
CPA, mambo ya casual workers, kwa sababu umejua kuna modes mingi tofauti ya kuajiriwa Kenya. Moja ni permanent pensionable, sawa, lakini vibarua pia, hata wewe katika hii sekta yako kuna kitu tu zina come up sahii inaitwa gig workers.
Sawa. Ehe, casual workers.
Casual workers ama on the job demand.
Sasa iko hivi. Ehe.
Kuna tu kazi on the job
Kazi inatokezea, unatakikana ukuwe na hiyo casual.
na ni poa, unakuta tu inakuachilia ka 50K hivi na imepotea tena, unaenda ingi hapo, inafaa walipe ushuru.
Ona unaenda ingine. Sasa iko hivi ndugu yangu. Mimi nimekuambia hivi. For any business you do, for all expenses, it has to go through eTIMS. Kwa hivyo wale casual yenyewe umeandika kama yani whether wamefikia ile threshold. So unaona hiyo threshold ya saa hii president wetu amesema ni 30,000, 30,000 and below hawalipi PAYE.
Yes.
Lakini haimaanishi wasipitishiwe kwa system. Kwa hivyo in simple terms naweza nikakwambia hawa casual unapowalipa inafaa uchukue pin zao na uingishe kwa KRA. Whether wamefikia threshold ama hawajafikisha.
Ujioshe.
Whether kama ni 500 shilling umempea ama 1,000 ama 2,000 ama 10,000, ingisha kwa iTax.
Hiyo
Kwa sababu hiyo pia itakusaidia katika kunakili expenses zako. Unapofanya hiyo kazi, ikifika mwaka unarudisha return. Hakuna vile unaweza claim ulilipa mshahara. Yaani, si unajua kuclaim pale unaweka hiyo expense ndio ipunguze ile faida.
Utajitetea aje?
Lazima ufeed hiyo figure useme hii nililipa mshahara inipunguzie ili nilipe ushuru. Sasa ukiweka
Ndio net yako ikuje chini.
amount yenye umeweka tu au kuweka kwa hii system haitakubali.
Na ulilipa 20K, 30K, hiyo itaenda hivyo.
30K. Sasa in short sheria inasema hivi. Chukua pin zao, rudisha hiyo returns, patia KRA.
Onyesha ulilipa.
Onyesha ulilipa.
Aha.
Hiyo mambo uko salama.
Utajiosha.
Utajiosha vizuri.
Get your point.
Yes.
I get your point. Eh? Wacha imebaki tu maswali moja mbili tatu hivi, alafu nirudi kwa maswali ya listeners.
Ni sawa, tuendelee.
Eh?
Sawa.
Naona wamerusha pia maswali moja mbili, pia tuwatambue.
Sawa.
Ikiwa balozi ni saa 1:26, tunaendelea vizuri sana na CPA Isaac Bungei Kimosop, mtaalamu wa mambo ya taxation, na pia background yake tu nasikia ni certified public accountant of Kenya.
iTax expert.
So hizi mambo za hesabu ni hapa kwa vidole. Kuna ushauri gani utapea wana Kenya?
Wenye wanaogopa, hata hii ulikuwa umejibu, wanaogopa kuhusiana na mambo ya ushuru kabisa. Kuna Wakenya hata hawezi kanyaga hapo KRA, iwe KRA Samburu, iwe Isiolo, iwe Nyeri, iwe Nyaru.
Wapi?
Anasema mimi hapana, vile tu ulikuwa unasema eti sisi tunaishi mashamba. Na saa hiyo anajenga manyumba mashamba na hataki mambo ya ushuru. Si hao ndio wazee na wamama wenye watawachia watoto burden.
Sasa jenye naweza kuambia taxmans kama hawa wale wanaogopa KRA, tusiogope KRA. KRA ni rafiki yetu. KRA ni sisi wenyewe, sio kwamba ni wale wafanyikazi wako pale. KRA ni yetu, KRA ni kama nyumbani.
Yes.
Na siku hizi ukienda pale KRA utakuwa welcome na utaongeleshwa vizuri, na kama kuna mahali uelewi, unajua haisemi kwamba sio kwamba unajua kila kitu. Ukifika pale kama ni taxman, kama uelewi jambo fulani, unaweza uliza, utapata usaidizi yenye utaratibu. Na hakuna mtu atakuharasa. Na kuna kitu inaitwa payment plan ambayo serikali pia ililete.
Yes.
Kwamba kama uko na deni kubwa, ukienda pale KRA ama hata kwa system unaweza jijazia useme mimi niko na deni ya 100,000 na KRA, lakini 100 sina saa hii, siwezi weza kulipa safari moja. Wanakuambia uchaze payment plan ya mwezi 6. Sasa huwa ukilipa kidogo kidogo, kama ni 15,000 kila mwezi, unarusha hapo, unalipa, mpaka hiyo deni ishe. Kwa vile the end product tunataka hapa tukue compliant.
Yes.
Na inafaa tukue compliant kwa sababu kuna mambo mingi tunaweza miss, tunaweza kosa. Tunaweza kosa kufanya biashara, unaweza kosa kuajiriwa kazi, unaweza kosa pia kupata passport. Unaona inafika mahali mpaka sasa unaweza itishwa tax compliance ndio upewe passport usafiri nje.
Na ukose a very good job.
Na vile tunaendelea pia itafika mahali huwezi own shamba kama wewe sio compliance na KRA. Hapo mbeleni walikuwa wanaitisha KRA PIN, ID yako na passport photo. Sasa itakuja tena wa introduce document ya tax compliance. Kumaanisha wewe unayeniuzia shamba ukwe uko compliance na KRA. Mimi mwenye ninanunua nikuwe compliance na KRA ili uweze unitransfer hiyo shamba. Kwa hivyo tusiogope, hii ni part of us as a family, na at the end of the day ile pesa tunatoa ni ya kusaidia nchi yetu iweze kuendelea, ili hata tufike sisi, hata sisi wakati mwingine tutarangiwa tukue first class world, kitu kama hiyo.
Mheshimiwa Josephine Adhiambo anauliza kuna uhusiano kati ya CRB na KRA?
Haina uhusiano. CRB ni mambo na loans. Hiyo ni mambo na loans. Ulichukua loan kwa, tuseme ulichukua loan kwa bank. Unajua CRB zamani mtu alikuwa anaweza chukua loan kwa different banks. Anachukua kwa hii bank ana default. Anachukua kwa M-Shwari ana default. Anaenda kwa sako fulani anachukua ana default. Lakini CRB ilipokuja is a control measure ili usiende kuchukua loan nyingine na uko na ingine yenye huko
Ile chafu yenye ulikuwa unasema.
Ile uchafu. Kwa hivyo haina uhusiano CRB na KRA, haina uhusiano. Hiyo ni different body.
Yes.
Different body yenye ina control usichukue loan na unakosa kulipa. Na haimaanishi kwamba huwezi chukua loan nyingine kama uko na ingine. Unaweza uko na loan 10 lakini una service all of them.
Yes.
Unalipa, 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 unalipa. Ile unawekwa CRB ni yenye umekuwa blacklisted.
Na hapo
wewe umekuwa kichwa ngumu unawekwa.
Yani uko na you don't communicate.
You don't communicate. Sasa unaona.
Na ndio maana hata kwa KRA hapo umesema usi
Lakini sasa ujue kwamba hata kama haina uhusiano na KRA, CRB is one of the document yenye inahitajika pia kuomba kazi. Kwa vile kuna CRB clearance certificate. Kwa mfano unaona wakati sawmill ilifunguliwa, unajua forest ilikuwa imefungwa.
Yes.
Alafu sasa after some times imefunguliwa na serikali, watu wakate miti wapasue mbao. Walikuwa wanaitisha hiyo document ya CRB. Kumaanisha ndio uweze kupewa miti na serikali, usikuwa uko na madeni, ulichukua kwa bank, ukachukua wapi na huko Na ulipi.
na ulipi.
Kwa hivyo CRB ni very important document. Sisi tujichunge tusiende kwa CRB. Kama uko na loan fulani umeomba mahali fulani, we lipa. Kama ni Shylock, we lipa. Kama ni Sacco, we lipa. Kama ni bank, we lipa. Mambo yako itaenda vizuri.
Elisha J anauliza, huyu anauliza kutoka Subukia, ni mwalimu Laikipia University.
Yes.
Eti ye pia anakumbwa na jambo hapa, eti tax holiday ni nini? Tax holiday.
Tax holiday. Kuna KRA, kuna kitu wanapeaga watu inaitwa tax holiday.
Kuna Sasa tax holidays huwa inafaa tax returns ya tax hakuna siku inasimama. Hakuna siku tax inasimama.
Ni continuous.
Juu sasa continuous. Kama wewe unafanya biashara, kama ni VAT ni every month. Lazima urudishe hiyo return. Na unless sasa kama huyo msikilizaji, kuna wakati tu serikali ilikuwa imetoa kitu inaitwa amnesty.
Elisha. Yes.
Amnesty ulikuwa unasamewa.
Yes.
Yaani kama uko na madeni na KRA, inakuambia ulipe tu ile principal tax.
Yes.
Unajua kuna interest na kuna penalty. Sasa unaambiwa ulipe hiyo principal na hiyo interest unasamewa. Unaachiliwa na unakuwa free.
Unakuwa free. Wacha nione hapa swali lingine. So kuna jambo tu uliguza ya zero rated items na umeguza mzuri. Zero rated ni maanisha zile tunaweza sema ni essential commodities yenye serikali
Iko sana sana ni goods from farm.
or from the farm,
Yaani ni products tu, yani yenye haijaongezewa value.
kutoka kwa mashamba.
Haijaprocessiwa, yes. Yes.
Safi sana. Pia wacha nigotee hapa. Kuna watu wanatufuata hapa. Fede Mukami anasema OJ niko ndani. Biblia ya jirani. Mtu anajiita Biblia ya jirani pia anasema anatufuatilia vizuri sana. CPA anafanya kazi nzuri, anachanganua maneno nzuri sana. Tabi Masharia anasema ako ndani. Mari Barakwa ako ndani. Ken Msafi pia, OJ nilianza na wewe, naona mchanganuzi anachanganua mambo sana ya ushuru. Bring him again and again. Matthews Kati pia anasema ako ndani. Sijamaliza, wacha niguzie kwingine hapa, niende. Kuna message hapa inanijifichia. Kuna Caleb Kimoi akiwa Kirengete. Nimependa maelekezo yake. Chanzo ya kwanza, heri serikali ituelezee ndio tujue zaidi kuhusu tax.
Yes, inafaa.
Great Mweshe Bungei amesema tu hivyo.
Yes. Yes.
Serikali itueleze ndio tujue. I think ile mambo ya tax education, isn't it?
Yeah. Tax education inafaa kabisa mpaka vijijini.
So this issue of tax education, I think hii tax education it will have to be done.
Yeah, it will have to be done.
Tax education hatutakwepa.
Yes, yes, yes. Yes.
Do you feel kuna inequality kwa mambo ya taxation? The rich and the poor and the middle class, who bears the burden of tax in Kenya? Hiyo ni swali imetoka kwa Victor
Sasa siwezi sema the rich ama the poor, kwa sababu tax unalipa kulingana na ile mapato yako.
Kiprop. Yes.
Kama wewe mapato yako iko juu, inamaanisha tax yako itakuwa juu. Kama wewe mapato yako ni kidogo, utalipa hiyo kidogo. We are not equal.
We are not equal.
We are not equal. So long as we file tax according to the law, hata kama yako ni shilingi 1, it is value the government. Kama yako ni 1 billion, patia serikali.
Mr. Bungei, according to your analysis, mi pia na pick tu kwa hiyo swali ya Kiprop, sio? Kwa taifa tunataka watu tajiri zaidi ama we need a bigger middle class? Between the rich and the middle class, tunataka class gani sana ndio wawe wengi? Ama
Sasa unajua sasa hiyo sasa itakuwa ngumu kutaja kusema tunataka which group, kwa sababu hapa ni bidii yako inaamua.
and the poor, which group?
Kwa ile mali unatafuta ni bidii yako inaamua. Kwa ile biashara umeweka ni bidii yako inaamua. Unaweza anza small lakini kesho unajikuta uko juu.
Na tunaambiwa usidharau mwanzo ndogo.
Unaanza small but tomorrow you will be bigger, you will grow.
Yes.
Unaweza start a very small business na kesho ikuwe kitu kubwa.
By the way, umejua kuna kitu uliniambia tukielezana tu mambo, the amount of money you got during your first day ya business yako bado inaniguza sana. Ndio nasema mtu asiwahi dharau mwanzo ndo.
Mtu asidharau mwanzo ndogo. Mimi nilianza na 70 shilling.
Day one in this company.
Nilifungua day one, nilifungua kazi yangu in this company. Day one I got 70 shilling only.
Yes.
Na mimi nakumbuka huyo client mpaka wa leo.
Yes.
Na nika progress, nika progress, nika progress.
Mpaka sasa hivi uko fully established.
Na kuna wakati nilikuwa na record zero. Kuna wakati nilikuwa na record zero, kuna wakati nilikuwa ninapata.
Lakini saa hii at this peak point, unajua wakati hiyo watu walikuwa wanahitaji service ya iTax sana.
Yes.
Lakini saa hii unajua miaka zimesonga, naye Gen Z wako hapa na wako .com. Sasa unajua hiyo evolution inaanza kuchange.
Na wameembrace sana online.
Sasa wale wenye wako saa hii ni watu chapchap, watu wasomi. Sasa wameanza kushika mambo ya online, mambo ya iTax wanaelewa.
Yes.
Lakini hapo mwanzo ikianza hiyo system ilikuwa na kazi ngumu.
Ehe.
Kwa sababu vile ulikuwa umeuliza hiyo swali ya kureset password, kufanya nini, watu hawakuwa wanajua. Watu hawakuwa wanajua hata kuangalia email ni gani imetumika. Sasa unaona hiyo service ilikuwa mingi. Mpaka nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na serve watu nikiwa hapa Nakuru na mimi na serve Turkana Lodwar.
Yes.
Nilikuwa na client sasa wananitumia vitu across.
Across.
Watu wanatuma kwa WhatsApp na wasort na watumia, unafanya unawatumia. Sasa imesaidia.
Wanatimiza.
So kila kitu saa hii inaenda online.
Ehe. Very nice, huh? Very nice, balozi. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Kuna tu swali nataka kuuliza. Should Kenya introduce a wealth tax or higher property taxes on high net worth individuals? Watu hawa wenye wana own super tuseme properties, wawe na tax bracket yao ama wapambane tu na sisi kwa hii taxation policy moja?
Hapana, itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu hatuwezi gawa wananchi.
Yes.
Hatuwezi gawa tax. Tuseme hii tax inafaa ilipwe na wale wanapata mapato kubwa na hii tax inafaa ilipwe na wale wadogo.
Ehe.
Serikali imetoa asilimia, ma percentage. Kwa mfano kama ni corporate tax ambaye ni income, ile hesabu unafanya kwa mwaka, mapato, ile faida umepata.
Yes.
Sasa serikali imekuambia upeane 30%.
Ehe.
30% ya hiyo faida yenye umepata upatie serikali.
Yes.
Kwa hivyo hatutaweza kugawa, hatuwezi gawa, ni kwa sababu ni hii. Tumepewa 30%. Wewe kama faida yako ni 1000, piga 30% of that 1000 lipa serikali.
Ehe.
Kama yako ni 1 billion, piga hiyo 30% patia serikali.
Lipa serikali.
Hivyo sasa itakuwa uniform. We shall all be fair.
Yes. Ehe.
Kwa sababu hata huyu naye mwenye amepata mapato yenye ako na biashara kubwa, pia hiyo kazi yake ameifanyia kazi ndio apate hiyo kazi. Kuna expenses mingi pia ameitumia hapo mpaka afikie hiyo faida. Kwa hivyo sisi wote inafaa tukue, inafaa tukue equal.
Na hapo umeeleza vizuri.
Tuseme kwa mfano kampuni kama Safaricom. Kampuni kama Safaricom is a growing company, very fast, revenue yake iko mzuri. Alafu sasa ukute sasa kwa mfano contractor. Contractor ule anategemea tenda mbili tatu ama nne, yeah, ajikokote.
Ndio ajimudu.
Sasa Safaricom pale unajua atalipa 30% of corporate tax, apee KRA mabilioni yenye amepata. Huyu mwananchi wa kawaida amefanya biashara yake ya sola ya milioni 1, milioni 2, alipe yake 30%. We are all equal. Mi naona ni fair. Mi naona ni fair.
Wacha tuchukue break, eh? Kwa sababu hapo umeeleza vizuri, kwa sababu ndio hata investors wasiepe.
Wasiepe, tuwakaribishe na watusaidie.
Ehe. Okay. Wacha tuchukue break, tukirudi utatueleze tu types of taxes, eh? Types of taxes, alafu maybe utupe concluding remarks.
Sawa. Asante.
Thank you very much.
Asante.
Tuko na CPA Bungei katika studio. Tunachanganua tu mambo mingi sana. We are tapping into this knowledge. Eh? Balozi, umejua unaweza kuwa unapita karibu na miwa na kumbe unadhania miwa ni miti, kumbe miwa ni tamu, eh? Knowledge is very good, eh? Wacha tuchukue break tusikize wimbo wake Shoot Satan na Jabidii, alafu tunarudi baada ya dakika 3 4 hivi 5.
Ephesians 6 verse 10 to 20. Watch out. Power. Bah. Shoot Satan. Bah. How what we do? Shoot Satan. Bah. Cock your gun. Shoot Satan. Bah. Devil of death. Bah. Shoot Satan. Bah. How what we do? Shoot Satan. Bah. Cock your gun. Shoot Satan. Bah. Watch out. Devil of death. Fisama ya. You might think me a speak in tongue, so me break it down for you, understand this hippopotamus. You can see already devil yes stand firm, so guess what? Devil is about to get time and say ha. 13 demon, then 15 admitted. Ha. A man with the most I cannot be evicted, Mika. Them everything that biblically are prohibited, Mika. Them everything that biblically are prohibited and say pa.
Spiritual taekwondo. So defeated by the demon, man, me say no. Proclaim Christ and this devil have no. Proclaim Christ and this devil have no. Bah! Me no need a six pack. Bible and me and then have to be Satan pa. What him put together, nobody can put apart. What him put together, nobody can put apart. Bah! Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil have dead. Bah! Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of dead. When one enter into salvation, him a get the lighter cause the way we are God. Sons and the daughter say, demon feel bitter and just feel better. Them not stand each other, so the way the fight start. How can you be Satan if you not read the Bible? Daytime you carry Bible, night the kabok. Remember this. Satan has Stephen a little and between and the man. There is a big back also. Cock your gun if you finish what you began. Don't ask one. Devil of Iran. When you see demon, don't try to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah! Shoot Satan. Bah! What we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Shoot Satan. Bah! What we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Hey. Devil of dead.
Watch out. Remember, the battle is not for because 2,000 years ago, Jesus already won it for we. And so, Ephesians 6 verse 10, don't go. You'll find that the Bible is telling us we stand. And so what we have to do is to stand firm in the word. We have to stand against the evil, and we have to stand spiritual power. So, cock your gun, you have to finish what you began. Don't ask what, devil of Iran. When you see demon, don't you to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah! Shoot Satan. Bah! How we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun, shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Shoot Satan. Bah! How we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun, shoot Satan. Bah! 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 No need that is bah! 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 Bah!
Ooh la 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 la, Willy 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 bo.
Teddy B.
Usinione naruka ruka msela sijafika. Usinione nacheza ngoma msela sijafika.
Usinione naruka ruka dada sijafika. Usinione nacheza ngoma dada sijafika.
Usinione mimi kwenye historia sijafika. Usinione mimi kwenye tamu tamu sijafika.
Usinione narusha rusha mateke sijafika. Usinione nawasha washa moto sijafika.
Sijafika, sijafika, sijafika. Oh, sijafika, sijafika, sijafika. Yeah, natafuta Yesu maishani yao. Yeah, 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 natafuta Yesu maishani yao. Yeah, natafuta Yesu maishani yao. Yeah, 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 natafuta Yesu maishani yao. Oh, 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 oh. Huwanga nanung'unika nikipata chuki, na mimi natafuta Yesu wangu wa maisha.
Kweli kafanya nishikilie Baba, lakini bado nimetambua sijafika, nahitaji uwepo wako. Ndio maana usiku na mchana nitakupa sifa. Ilianza mami aleta, ikafuata Yesu Roma, ikaja kibali na bado ukasonga. Tulipotoa historia wana walidhani tumefika, kumbe ilibidi tu follow, follow you go. Nangojea matokeo yangu, bado nangoja matokeo. Hata baada ya mpango kando sijafika. Simama Baba, msaidizi kwangu mwana zaidi, nataka nimwone Yesu maishani mwangu.
Natafuta Yesu maishani yao. Yeah, yeah, yeah. Natafuta Yesu maishani yao. Yeah, natafuta Yesu maishani yao. Yeah, yeah, yeah. Natafuta Yesu maishani yao. Oh, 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 oh. Hatujafika, tuko safarini sote. Hatujafika.
Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu amina. Ewe Kenya Nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Akili zangu, nguvu zangu, oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini, oh, sisi sote binadamu. Matajiri masikini, oh, sisi sote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Mungu alifutwa kujua, Mungu alifutwa kuona tu. Mungu alifutwa kujua, Mungu alifutwa kuona tu. Plani zako tazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako tazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Na yazidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Na yazidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Wacha hawa okay. Mimi sijasema hivyo. Ni Kakai Kilonzo, Kenya nchi yangu, tunaongea mambo ya taxes katika Jamhuri ya Kenya na CPA Isaac Bungei. Bwana Bungei, baadhi ya taxes ni kama gani muhimu muhimu ndio wananchi, mtazamaji, msikilizaji aelewe?
Taxes ziko aina mingi. Lakini nitataja tu zile muhimu, yani zile ziko kipaumbele.
Yes.
Na zile tunakutana na hizo ushuru mara kwa mara in our day to day life.
Yes.
So kuna income tax. Hiyo nimetaja.
Oh, songea hii
Income tax. Sasa hiyo ni kwa makampuni na individual pia.
Income tax.
Income tax. Hiyo ni mapato ya mwaka. Halafu kuna VAT. Ile tulisema ongezeko la thamani kwa products, either ni service ama goods. Hiyo pia hiko VAT. Alafu kuna withholding tax. Withholding tax ni ile nimesema.
Kwamba ni controller, ni kama tuseme nini, ni kama hiyo withholding tax serikali inatumia kucontrol. Yaani tunastakana mimi na wewe, nikikulipa mimi nakata ushuru napeleka KRA. Inaitwa zuio, zuio kwa lugha ya Kiswahili.
Yes.
Sasa ninakata kidogo.
Yes.
Kuna tax on dividend. Sa ambayo huwa inakatwa ni withholding tax, na hiyo ni final. Yaani kwa ile society imeunda faida. So unajua inapatia customers, ama tuseme kwa mfano wakulima. Tuseme kuna sacco ya wakulima. Sasa pale ikifanya hesabu yake mwaka ikiisha, hawa hawalipi corporate tax. Wanalipa dividends, members hao wanalipa dividends. Na kwa hiyo dividends before wapatie members inakatwa 5% inapelekwa KRA.
Yes.
Sasa hiyo ndio main tax ambaye ziko.
Ni yenye inatakikana tujue, si ni kweli?
hiyo ndio main tu kwa tujue.
Main, eh?
Main.
Na pia kuna, as you conclude, kuna tu jambo usisitizie sisi wasikilizaji na watazamaji. Nimepata shida na KRA, ni solve hii dispute na KRA vipi? Hata hii ulikuwa umesema uende tu pale alafu mtakuwa na payment plans, ni kweli?
Yeah, ni hivyo. Sasa unaona ukiwa na shida na KRA, labda hesabu yako haiendi vizuri.
yes, ndio Tuondoe watu uoga.
Labda hesabu yako haiendi vizuri.
Yes.
Wewe mwenyewe unaweza tafuta accountant akuangalilie hesabu, hiyo ni swali lingine.
Yes.
Ama unaweza enda pale KRA, atakusaidia kukuelekeza na kuambia tax yako iko namna hii, namna hii.
Yes.
Na iwapo kama iko ngumu, serikali imekupea ile option ya payment plan ambaye itakuambia tax yako ni hii, lakini unaweza lipa hii mwezi kidogo hivi, mwezi ujayo ulipe hii, mwezi hiyo ingine ulipe hii mpaka umalize.
Yes.
Hakuna mtu anakuforce, hakuna mtu yaani kukufinya ama yaani Kukuthreaten ama kukuthreaten.
kulazimisha kukukandamiza.
Hakuna mtu anakuthreaten.
Eti fanya hivi.
Fanya hivi. Ni wewe tu, ni kazi hata unafanya vizuri. Na ujue kwamba ukiwa na deni pia na KRA, compliance pia KRA wanaweza kukupea. Wanakupea hiyo compliance kupitia ile ratiba yenye imewekwa.
Yes.
Ukijaza hiyo payment plan na ulipe, wanaweza kukupatia compliance. Lakini kwa saa hii, hiyo tax compliance inatakana we mwenyewe ukijijazia kwa system hapo, ikupee automatic. Kama hauna deni yoyote na KRA, hiyo compliance itajileta kwa screen ya kompyuta yako ama kwa simu na uweze kuprint na uendelee. Lakini kama uko na madeni, na uende pale kwa ofisi zetu za serikali, ujieleze, useme kweli niko na hii deni, imeonyesha hesabu yangu, niko na deni fulani, lakini naweza lipa kidogo kidogo, utapewa hiyo compliance na utaendelea na kazi yako.
Ya mwisho pande yangu. Hii ujumbe yote kuhusu mambo ya ushuru, msikilizaji wetu na mtazamaji apate ujumbe yote wapi? Hii yenye umeongea mzuri hivi, mbali na wewe, anaweza zipata wapi? Ama wakuje kwa ofisi yako, mahali ipo, alafu pia unaweza zidi kuelimisha mtu.
Naweza sema kwamba kuna wenzangu ambaye ni CPA pia. Tuko wengi, tuko wengi. Anaweza tembelea hizo maofisi za audit firm. Anaweza enda pia KRA atapata maelezo.
Yes.
Anaweza tumia mtandao kujisomea. Kama ni mtu anaweza Google what is income tax, what is this, what shall I do if I have this challenge. System itakuelekeza na kama unajua kusoma. Lakini kama wewe labda kidogo unataka uelezewe kinagaubaga, Unaweza tembelea ma expert. Tuko wengi, tax consultants wako wengi, audit firm wako wengi. Hata ma friends yako kuna wengine wanaelewa tax, unaweza wauliza one two. Lakini main thing, ukiona imekulemea kitu fulani zaidi, tembelea ofisi za KRA, utapata usaidizi ya kutosha.
Asante sana. Your concluding remarks, umejua, I know you are a people's person in terms of business, in terms of friendship. Maybe maneno yako ya mwisho kwa watazamaji na wasikilizaji, alafu maybe kama unataka kusema hi kwa one or two friends, then you are free.
Asante. Sasa, ya kwanza mimi nataka nishukuru redio yetu, inajiita Wewe na Mimi Daima.
Yes.
Kwa hivyo mimi nataka niseme asante kwa sababu ni redio yetu na mimi na wananchi wote, na tumeweza kujifunza mambo ya hapa na pale kuhusu ushuru yetu ya serikali.
Yes.
Ya pili niwaambie wasikilizaji, msiogope mambo ya tax. Kila mtu ajaribu kulipa ushuru ili tujenge nchi yetu. Na ukiwa na swali yoyote kuhusu tax, jaribu utembelee ofisi za serikali za KRA, pia utapata usaidizi, ama utembelee consultants kama sisi, tunaweza kukusaidia kwa haraka na kwa njia mwafaka. Lingine tu ile ningeweza kusema na niombe labda serikali yetu ni kutoa mafunzo kwa watu ama kwa wananchi ama kwa taxpayers. Mara nyingi tumekuwa tukipata masomo ile tunakuwa invited sensitization, unatumiwa email, uende ufunzwe kitu fulani. Tunakutana kwa mahoteli, labda seminar ile KRA wana organize.
Yes.
Mimi ningetoa maoni kwamba hii kitu ipelekwe mashinani. Unaona kama wakati tunafanya campaign, mtu anaomba kura. Serikali itoe hiyo facility, iseme leo ni siku ya kufundisha tax, waende kwa ma centers na nini, na Na waseme kuna mkutano kubwa leo, tuseme kwa mfano, mkutano kubwa itakuwa Keringet na itakuwa inafundisha watu kuhusu tax.
tusomeshwe huko. Yes.
Watu wanakuja kana kwamba wanakuja kusikiza mwanasiasa, lakini wakifika hapo wanakutana na information.
Elimu ya ushuru
kila mahali, elimu ya ushuru iko kila mahali. Jambo lingine, to introduce tax as a subject across our schools. Hata kama inaweza anza from senior school, iende mpaka university, it will be better. In future, kila mtu atakuwa anajua kuhusu tax na kila mtu anaweza kulipa tax kwa njia nzuri.
Hizi uoga iishe.
Hii uoga ya kuogopa KRA na kutetemeka, tukipigiwa simu, unakimbia, unaenda ukilia, hiyo maneno ikwishe. Na tulipe tax kwa kufurahia.
Yes.
Usilipe ati umefanya nini, wewe lipa tax kwa kufurahia, na tutajenga nchi yetu na tutaenda mbali na watoto watasoma na kila kitu itakuwa sawa.
Thank you very much.
Otherwise nimeshukuru. Ninawasalamia tu wasikilizaji wote mahali popote wako. Asante sana, mumeweza kunisikiza. Ofisi yangu iko Lighthouse, room number 2, najiita Nakunet Online Center. Karibuni sana.
Asante sana Bwana CPA Isaac Bungei Kimosop, Director Nakunet Online Center.
Online Center. Yes.
So mumekaribishwa huko ili mkuje mpate mawaidha zaidi na pia mpate services ya tax na returns kuhusu hizi masuala zote ya taxation. Mpaka hapo bado sisi ni redio yetu 89.2 FM, pia tuko online katika Facebook na pia tuko katika, unaguza tu hapo, ukiingia Facebook unaguza hiyo link ya kwanza, utakuwa unatusikiza moja kwa moja. Na pia hii mjadala yote tutakuwa tunaiupload kwa Facebook, YouTube account, so unaweza ifuatilia huko ili tuzidi kuelimishana, kwa sababu mimi tu nimeguzwa na jambo moja, taxes zenye ni muhimu sana, income tax, balozi uelewe hivyo, VAT, value added tax, withholding tax na capital gain tax kwa property. Tukifanya haya yote, basi hatutakuwa na shida na taxman na tutakuwa tunalipa ushuru na tunajitegemea kama taifa. Mpaka wiki ijayo, thank you very much. Keep it 89.2 FM na kuacha na wimbo wake Juliani Utawala. Thank you very much kwa siku ya leo. Thank you very much kwa siku ya leo. Mr. Bungei, ukienda usalimie watu wako wote.
Asante sana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura